Yangu uko na mawazo.
Hata sina mawazo mwenzako, nipo busy huko naangalia zangu TV.
Yaani nimetembea kwa nasikia kizunguzungu.
Pita. Ah, pole bwana, karibu.
Ah, asante.
Bwana, nirudishie mlango wangu.
Yaani mama una huruma wewe.
Sasa tukafanya mazoezi.
Aya, ndio nishafika.
Ah, karibu tukae pumzika makija changu we.
Mama.
Maana wewe kuja kunitembelea mpaka uwe na shida. Najua hapo shida tena.
Yenyewe shida shoga yangu mpaka hapa.
Pole bwana, kwanza na mwendo.
Ah, asante shoga yangu.
Haya watu.
Sasa na mimi lakini umbea siachi shoga yangu. Mtoto sije kambea sawa? Usimlisi mama.
Hadi wewe datuta talisi kwa mama. Bora tafuta kwa baba eti.
Ah, alisi baba.
Sawa.
Shoga yangu. Ile dawa ile imetiki mambo kama hivi.
Kwa usiniambie dawa. Subiri kwanza. Yaani kwanza niambie habari za nyumbani kwako, mnaishi vizuri kwanza, usiniambie habari za dawa.
Tuko yani tuko poa, tunaishi vizuri, maba kama yote, over waindi. Ila shoga yangu nimekuja hapa na lingine. Muda usiende sana.
Niambie.
Unajua kunyumbani nasubiri nani? Yaani kama mgonjwa alivyonilea. Usichelewe huko, tembea vizuri. Shoga yangu nimekuja na lingine. Yaani muona ile kwenye ile nyumba hii nimeshaichoka. Yaani kingia mule ndani sikizunguzungu, yaani sikae ovyo ovyo. Yaani sitaki ile nyumba tena.
Kwa nini usimwambie mume wako kuna nyumba nyingine ukahama kama uhitaji?
Shida. Nitaanza janzaje?
Kama huwezi njoo kae kwangu.
Ah, shida sikukaa kwako. Mimi nataka ninunue nyumba mpya. Yaani nataka tununue nyumba mpya, yaani nataka yaani unishawishi.
Ha.
Kama unavyotaka kutumia.
Hilo tu kwangu mwenzako. Ah, kaa sielewi mwenzio.
Kweli. Sawa. Sasa kunifanikishia hilo itakupa zawadi kubwa sana.
Eti.
Yaani ile nyumba mimi sitaki, maana nikikaa mule ndani nijisikia namuona kisura.
Na wewe umeanza na visirani vyako. Hasa hivi kuja kuuliza swali. Kwanza huyo Kisura yuko wapi? Maana simuoni muda tangu uingie mle ndani Kisura simsikii hata kupita.
Sijui mimi nikamtimua. Hata sielewi shoga yangu.
Wewe angalia sasa hivi kuna waganga, angalia sija ukakaa na hiyo mimba miaka 10.
Na nikasema Mungu aepushie mbali. Mtoto wangu namzaa miezi 9 namletea dume tena.
Wewe mpango ya Mungu. Wewe utapokea dume ukaja kutafuta kike.
Hey! Amna shoga yangu ndio hivyo mwanzo nataka niondoke. Ila shida yangu ndio nataka nyumba mpya, ile nyumba siitaki. Yaani kiingia mwana chafu chafu.
Sasa kwambie kitu, mwanamume ushamshika hapa. Kwa nini usimfuate ukamwambia mume wangu nataka nyumba mpya, sijui nini? Sasa wewe unashindwa nini kwanza?
Unajua nini? Mimi nikuona wewe. Yaani wewe mchangamfu, unajua na watu wengi. Kwa unaweza ukaniuzia huko wewe mtani mtani nyumba nzuri ukanitafutia.
Haya, nyumba nzuri hapa tu kwa jirani yangu nyuma tu ipo nyumba nzuri tu.
Ah, kama ndivyo hamna shida. Sawa. Mimi naenda kuongea naye. Akikubali, shoga yangu nitafutie nyumba nzuri. Sawa?
Na mimi shoga yako sichelewi, ila nikumbuke yani sio unakula viepe huko nini, alafu shoga yako
Alafu mimi nakula udongo, nakula.
wewe niache kwanza. Nile udongo ingali sina kitu chochote vitumboni.
Azaa uko na wewe.
Nizae umenona na mume humo ndani, mafuta mimi, kula kwangu mimi, kuvaa kwangu mimi, alafu nizae niibebe hiyo mimba atanilea nani? Wewe unadeka kwa mume wako. Mimi je?
Nadeka shoga yangu, nadeka.
Kwanza mimi nachukia mapenzi cha kwanza.
Kisa.
Ha, kisa nini? Sitaki wanaume. Yaani
Aya kwa shoga yangu mimi naenda mwisho sije nikaanza kutafuta huko mja msoka kaenda wapi tena. Maana kama mtoto sasa hivi mwenzio.
maana pendwa balaa.
Najua hata shoga yangu. Ila leo nifanyie kazi shoga yangu, maana serious nyumba mimi nanitibua shoga yangu. Niona kama choo hivi yani.
Yaani hilo tu kwangu limeisha. Yaani fanya kama vile lishaisha tayari.
Sawa shoga yangu, mimi niende.
Yaani wewe ukaagi tu. Ukija tu naondoka. Jikoni nimebandika zangu ubwabwa, kaa hapo tupakue tu.
Hata sitaki ubwabwa.
Unataka nini?
Nataka tende.
Nenda mume wako akununulie, usinipe kazi, usiwe kaeka.
Ah, shoga basi nyanyue na kitu nyanyue na nini bwana?
Ha! Bwana wewe unatembea na mume wako, sio mimi.
Eh, bwana nyanyue mimi.
Haya, nyanyuka.
Eh, taratibu, sikaanzisha mapema.
Oya mgeni.
Simama kwa hapo bwana.
Na wewe bwana visilani kama nini?
Eh, nyanyue mimi.
Anaishi nayo na kazi.
Kazi wapi bwana kawaida?
Sio unaenda wapi?
Tena nyumbani kwangu bwana.
Tuangalie movie bwana, movie yenyewe nzuri kweli kweli.
Wananitibua tu au sasa sitaki sasa hivi. Kwa hiyo shoga yangu nitarudi.
Kwa Haya bwana, karibu.
Shoga yangu. Haya, nitarudi.
Yaani wewe bila, yaani ukiona shida ndo unanikumbuka, ila bila shida wewe nakujua.
Wewe kwangu hauji. Kwangu hauji mama.
Kwako napaogopa, mimi namuogopa mume wako mkali kama nini.
Amna.
Ajisaulisha siku ile katukuta njiani, mwenyewe akwambia je, wewe ndo unamdanganya mke wangu sijui nini, hata sitaki.
Haya bwana, kwa heri.
Haya, karibu pia hata sikusindikize, maana movie yangu nahisi kwanza ina yaani kwanza chumba nilichopika kizuri kweli kweli.
Haya.
Wewe pambana na tumbo lako, mimi sio bado sana na enjoy.
Haya. Mpaka Yesu arudi akute bado hajazaa tu.
Atarudi tu atanikuta bado sana.
Haya bwana, kwa heri.
Haya, karibu.
Poa.
Karibu, mimi niko ndani bwana, zile shida zangu.
Hapa nipo wapi? Wewe ni nani?
Tulia. Unaitwa nani binti?
Naitwa Kisura.
Binti Kisura. Tulia basi. Unaweza ukanielezea kilichokutokea?
Yaani hakuna kitu nakumbuka, ila nakumbuka tu mara ya mwisho nilimkuta mume wangu akiwa na mchepuko. Baada hapo sikumbuki chochote.
Punguza jazba, mbona unaonekana kuwa na jazba? Mume wako anaitwa nani?
Mfipa.
Ulimkuta yuko na kimada, si ndio? Baada ya hapo akakusukuma ukutani. Wewe najua ukumbuki, ila usijali. Nimeiona nafsi yako inatapatapa huku kushoto, kulia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nikaamua kukupa msaada. Usiniogope basi, sema chochote unachotaka.
Ninachohitaji ni kulipiza kisasi. Unaweza ukanisaidia? Nilikuwa naomba mmoja katika familia yako, katika familia yangu, ili aweze kulipiza kisasi. Naomba unisaidie katika hilo. Kakaangu.
Kakaako anaitwa nani? Kwa kakako haiwezekani,
Kwa nini?
yuko kwenye hali ambayo hajitambui.
Mbona mara ya mwisho kakaangu mimi nilimwacha akiwa anaenda kutafuta msaada.
Mume wangu. Ai basi. Nitafuta. Fadhali anapiga. Halo mume wangu. Ah, yani nimeota ndoto mbaya. Hebu fanya urudi bwana, hii ndoto yenyewe mpaka inanitisha. Mimi nakwambia kila siku tuame hii nyumba usikii. Kwa nini unielewi lakini? Rudi bwana.
Ooh, hey yeah, hey yeah. Na, na, na. Hisia zako za moyoni haziendani na usemacho mdomoni. Ningejua pesa ya vocha, ningenunua gazeti jipepe, haya yasinitokee.
Odi. Odi.
Sikujua kama mapenzi siyawezi yana wenyewe, mi nipoteze.
Karibu. Karibu.
Kutwa nzima umeshinda ba, nikiuliza ninatukanwa, majirani
Karibu.
Asante shoga yangu.
wanishangaa.
Nani mjanja huyo?
Upenda kutembelea jamani, upendi.
Ah, naachaje kupenda ni? Nilikuwa nimekumisi kweli kweli, karibu.
Ndio nimefika.
Haya, karibu nyumbani. Umenikumbuka? Eh. Haya, karibu. Huyu anasemaje kwanza?
Uko poa?
Jua muumiza mtoto. Mama yako anaenda nani vile?
Ushamsahau tena?
Mama yeye nishamsahau mwenzio.
Mfipa Boy.
Haya, hongera.
Shoga yangu na shida.
Shida gani tena?
Mzuri si nimelala. Nimeota ndoto mbaya hiyo. Boisi. Mule ndani. Kisura bado yupo.
Ha, na umeanza habari za Kisura.
Mimi nakwambia ukweli shoga yangu, yaani nimeota Kisura kaja kanivamia. Sijui hata kumuua mtoto wangu. Sijui maneno mengi, sijui yaani unajua kaongea maneno mengi mpaka sielewi mpaka hapa sasa hivi mwenzio.
Sasa uko nyuma kwa Kisura muona kaja kimaajabu, naomba niambie ukweli.
Yaani nimelala shoga yangu, mchana tu nimelala zangu, sawa? Mama Kisura kaja huyo. Sijui ndio sababu mimi mpaka unataka kuniua, sijui nini. Nataka nimtoe mtoto wako. Nikamwambia mimi sio sababu. Shoga yangu ndio hivyo mzio. Hiyo ndoto inanitisha kweli.
Kwani wewe hujui kama Kisura kafariki?
Kafariki.
Kwa shoga yangu unanificha mimi? Mwenzako najua kila kitu.
Sasa shoga yangu, unajua kuna mambo mengine yanatokea ghafla, si unajua? Sasa sisi nikatangaza kwamba Kisura kafa, Kisura kafa, kisha shoga alivyosikia ndio hivyo hivyo. Nilipo tumekuambia, si unajua vitu vyenyewe. Naweza kakwambia hapa afu nikaonekana mimi ndio mbea shoga yangu mahakamani hapa, ila ndio hivyo.
Hiyo shoga yangu wajua kwamba mimi sijui, yaani kwani mimi nimejua juaje nimeambiwa na mtu gani?
Niambie nikwambia nani?
Wewe mzee shoga yangu unijui mimi nani?
Shoga nakujua Isabela. Sasa sijajua kama kuna kingine.
Haya, nakupa siri yangu. Ila naomba uitunze nisisikie kwa mtu yoyote.
Naitunza shahidi mwanangu.
Tafadhali, tupo watatu, wewe na mwanao na mimi. Tafadhali siri hiyo ibaki kwa watu watatu, isivuje. Yaani ikija kuvuja, shoga yangu utaona mabaya.
Na mimi shoga yangu sisi nikamwambia mtu yeyote.
Mwenzako mimi mchawi.
Mchawi?
Sasa unashtuka nini? Unaona cha ajabu?
Hivyo wewe serious kabisa eti?
Eh, mimi nipo serious, mimi mchawi. Nikwambie kama ulikuwa hujui. Kwani wewe hujajifikiria siku zote nakusaidia, umempata huyo mume wako, hujajifikiria hata kidogo?
Ah, mimi mzee niwaza bwana mganga wako special. Yaani upo nikajua ndio hivyo. Kama una mambo yako shoga yangu.
Ninavyokuambia nenda kwa mkuu, yani hujawahi kufikiria mkuu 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 mkuu.
Sasa shoga yangu wa uchawi wako ufanye tu ila hapa.
Yaani nimekusaidia mimi mwenyewe afu nije kukuharibia mimi mwenyewe.
Shoga yangu.
Nitaharibia.
Kujazaji, kujaza shoga yangu. Wachawi tena, uchawi tena.
Usiniogope.
Ah, lazima nikuogope shoga yangu. Kwanza hata muda kuja kwako utakuwa hela kata ujue.
Usiniogope kai. Sasa usipokuja kwangu nitakuwa nakuja kimaajabu. Wewe umekaa na mume wako akutokea.
Ah, bwana usifanye hivyo sawa. Ila mimi nitakuwa nakuja shoga yangu. Ila siri yako hiyo ndio itunza shoga yangu, sijali.
Tafadhali. Naomba usimwambie mtu yoyote shoga yangu.
Nitakutunza shoga yangu, sina hata wivu tena. Ajabu.
Sijui ukalalamika Isabela, sijui kitu gani, sitaki.
Aya, sasa nitakuita nani? Isabela mchawi.
Aka! Niite Isabela basi shoga yangu imeisha, lakini kuniita mchawi sitaki.
Sasa shoga yangu, ile swala la nyumba vipi? Yaani ile nyumba sasa nimeshaichoka sasa. Yaani nimeshaichoka kabisa.
Kwani wewe mwanamume wako akwambia vipi?
Shida sio mwanaume, si nimekwambia siku hiyo nitafutie.
Ah, kumbe dawa.
Sasa tena natema kwangu yule.
Sasa kama atemi, mimi na haja gani mimi tena kufukuta madawa yangu hivi hivi?
Toka ile dawa yako ile. Kwa sasa kwangu ulifanyaje? Atemi. Yaani mimi kwa sasa ninachokiomba hapo ni nitafutie tu nyumba nzuri kama hivi ya kwako hivi, si unajua?
Usianze kutamani nyumba yangu tena ukataka nikuuze mimi kwa hata siuzi kibanda changu. Japo sina mtu wa kukilisi, siuzi shoga yangu, labda nitafute kwa mtu mwingine.
Sasa nitafutie.
Utaweza mambo ya kwenyewe ya kishirikina. Kwa nyumba hapo mchungaji anauza.
Sasa shoga yangu mtu nitamuuzia wapi mchungaji? Nitamuingilia kwa njia gani?
Kawaida, sio kwamba ati
Okay. Mambo yasiwe mengi. Mradi nataka nyumba tu kama unavyojua mwenyewe nitakwambia pesa yote unaitaka. Sina hiyo mambo mwenyewe. Pesa haimchezei pale.
basi sawa. Sawa.
Wewe nitafutie basi.
Basi sawa shoga yangu, usijali, naweza hata sema hata kesho, maana sasa hivi muda ushaenda saa 12.
Fanya hivyo maana yule kisura sijakaniwa kweli na mtoto wangu mwenzio. Kutokea tokea na hivyo mimi sitaki.
Umeshaanza kumtisha.
Sasa mtu anaogopa tena shoga yangu.
We.
Au kwa sababu ndo sasa kuja kama kule ni jini, mzimu au ni nani?
Hapo sasa ujiulize suka au nyoa, mpaka niangalie baadaye kwenye mitambo yangu.
Basi niambie maana nijue kaa jini au mzimu, maana sielewi.
Basi ndoto bwana, alokuambia mtu alokufa anafufuka tena nani?
Haya sasa shoga yangu nataka niondoke maana huko unaelewa maana mwendo wenyewe kutembea kama kinyonga. Kwa hivyo tu ni wale.
Sawa, acha inyeshe tuangalie panapovuja.
Ah, na unyanyuage mimi.
Yaani wewe na kunipa kazi kila siku ukija kwangu nataka nikunyanyuaje
Taratibu.
Haya, nyanyuka makinywa changu.
Ah, shoga yangu mimi ngoja nirudi zangu kwangu.
Poa. Umeanza na visilani vyako.
Nisindikize bwana.
Poa. Alafu leo umejifikiria nini kupita mlango wa nyuma?
Ah, uko shazoea kuniona kila mama. Yaani kila muda ananiona napita mlango wa huko tu. Nyumba yenyewe ina milango jamani, mlango mmoja.
Ah, karibu bana.
Mimi niende.
Haya. Maana najua leo umekuja ukuona mpaka mwakani. Kuona mpaka mwaka mzima uishi hapo ndo nikuone tena kwangu.
Amna.
Karibu bwana.
Haya.
Ah, mwenzako mimi namuogopa mume wako siji huko sikusindikizi.
Haya sawa bango, mimi niende.
Poa bwana, jihadhari njiani pikipiki usije wakakupamia.
Amna.
Maana hapo tutakuwa utakuwa mpiga jiwe moja kaua ndege wawili.
Kweli kabisa.
Karibu.
Haya sawa, kwa poa.
Poa bwana, baadaye.
Sema nini wanangu? Wanangu katika siku zote juzi mimi mwanangu nimejiuliza sana sijapata jibu.
Uliza kitu gani?
Kwa wanangu juzi kuna mdada akatokea mtaani afu mimi mtaa huu sijawahi kumuona hata siku hii. Hata siku moja mwanangu. Anakuja kutokea. Ananiambiaje? Wa eti ananiambia we mkaka naomba namba yako. Nilikuwa najiuliza. Sasa huyu dada anatoka wapi?
Ah, wa mwanangu, mtaa wachawi kijinga.
Ukampatie?
Ah, yaani mwanangu alikuwa yaani asubuhi tu. Mimi sijuzi nimekutana na mdada mmoja.
Wewe sitaki kuniambia kwamba yani itakuwa hivyo Namba ukampatia?
Eh.
Mwanangu si nikamkataa mwanangu nafika mbele tu.
Naye tena.
Ah.
Wakazia hivyo hivyo. Wakazia hivyo hivyo.
Poa, poa.
Poa vipi?
Mzima kweli.
Wema vipi shemu?
Kwema.
Uko poa?
Naona nafanya mazoezi nini? Haya bwana.
Safari ya wapi hiyo? Au sio? Poa, sisi tupo hapa ubanda.
Angalia sasa umakini.
Acheni
Kwani ndo nani huyo?
Sasa wewe ulisema jana nataka umuone kaka Mfipa.
Eh.
Huyo aliyepita hapo ndo kaka Mfipa.
Ha, ndo tayari mwanangu.
sasa mimi sipanga panga.
Umesikia? Mtu haelewi.
Wa mwanangu.
Unaona muonaje mwenyewe Mfipa mwenyewe?
Kaa utani mwanangu.
Eh.
Sijuzi tu hapa.
Oa Mfipa balaa.
Kwa mimi nilipoondoka tuka.
Ila mimi roho inaniuma sometimes nikimuona umdada.
Mapema.
Oya, kwa nini?
Kwa nini?
Sasa mimi nikifikiria tukio la Mfipa hapo huo alafu na umdada
Ila
Wa mwanangu mimi hicho ni kitu kinaniumiza kiakili kinoma.
anapopita, mimi namuona kabisa, yani naona kabisa kama kisura, yani kabisa anapita na ujauzito na lakini
sikia.
Jamani, angalieni maneno yenu mnaongea.
hamna bwana, mimi naniuma.
Ila mwanangu nyamjui kama mtaa huu wachawi bwana, mamona wivu ule bro, wamemtolea.
We hata ingekuwa wewe
Wachawi mtaa huu.
Mfipa kaua mwenyewe.
So wewe wachawi.
kaua mwenyewe yule. Si tulienda kule kwenye tukio.
Tulikuwepo kule.
Ha.
Wewe, sikiliza, sikiliza, wewe sikiliza.
Mpipa sasa hivi sana hizi Mfipa. Sasa hizi lipo.
Una uhakika gani kama kwa wewe?
Wewe naye hujui.
Wewe mimi mwenyewe pale nilikuita tu, wewe hujui,
Wewe hujui.
Umesikia?
sisi ndio kila kitu tunakijua, mwenyewe anakuambia.
Umesikia? Au usiwasikilize ndio wote hawa wanasingizia.
Au sio?
Kwa hiyo uko na mwanamke wako akafa akwambia wewe tena umeua wewe.
Achana nao hawa, achana nao kwa sababu ukiwaambia sana sio hivyo.
Oya wewe naye acheni uongo bwana, mnazushia.
Tuendelee na mada zingine, unajua.
Au vipi?
Haya.
Alafu unajua hichi kibeteli kimempokonya mzee pale.
Ah?
Sina habari mwamba. Yaani juzi tu hapa nishampokonya.
Au sio?
Hebu tukione.
Kina beti au kina kibovu tu?
Kizima sasa weza nini sasa kibeteli changu nataka unacho?
Sasa wewe umempokonya mzee, mimi nimemuibia Masa.
Mtu
Masa kaingia kona anapuapua, nimepita nacho.
Kwa hiyo nyie wanangu sikilizeni.
Au
Oa.
Wewe
tule nene
Sikieni.
utaharibu
Oa, umesikia?
kibeti tu naweka.
iPhone.
Wewe wote sikia kwanza. Nyie wote mnaongea fesheni, sikieni.
iPhone wapi naye?
Wewe umeiba kwa baba yako na wewe umeiba kwa mama, si ndio?
Muona ile begi ile hapo?
Fanyeni mpango sasa, si ndio?
Huyu babake.
Sikia, muona ile begi, muona ile begi.
Sikia sasa. Nini?
Nilipotoka huko mwanangu nimekapua laptop.
Ah. Muongo nini?
Inaitwaje? Inaitwaje?
Laptop inaitwa laptop hiyo.
La kitopu, la kitopu.
Laki topu.
La kitopu.
Acha uongo, sikia sasa niwaambie wanangu. Hapa mwanangu mazingira dawa hata hakuna.
Wazungu ndo wanavyoita.
Fanya mpango mwanangu, wewe uza na huyu hapa uza.
Wewe toka bwana, usiniambie hivyo.
Tukipata hata 2500 baridi.
Eti niuze, eti niuze.
Ha?
Yaani hapa alafu nikwambie kitu.
Huwa anaongea nini?
Dharau sema nini?
Oya mwanangu, msikia sana huyo hapo anataka kumbola ile tambo ile.
Oh.
Babangu mimi.
Dada yako.
Dadangu.
Infinix. Napita nao.
Huwa anamuelewa.
Huyu tutamkata vibao huyu.
Sasa iibiwe.
Kibao umesikia?
Ushasema iibiwe.
Yaani unamvisha tairi sasa hivi.
Mimi nakaba.
Wa hebu asha hiyo kitu kwanza,
Mimi namaliza.
Au sio?
watembezee, naona wanaongea sana.
Kwa kama mimi nitoe kwanza, unajua?
Ha, basi na wewe unapiga hizo nyingi na upate kitu chochote.
Eh.
Sisi tunapiga tunakaba na mali tunachukua.
Hamna naye, acha naye mambo yako naye.
Sio cha mambo yangu.
Eh.
Wewe unazingua.
Acha naye. Wewe vipi?
Una vuta sisi tunapiga. Haya leo ngoja mzigo gani? Ngoja mzigo gani?
Sigara si unaona mzigo.
Usikia, sigara sasa mzigo kwa mzigo.
Ah.
Angaa mzigo umejaa kwenye begi
Sasa wewe mzigo gani?
Mzigo kwenye laki topu,
humo.
Wa mwanangu
Hebu acha naye mambo
laki topu.
sema nini?
yako.
Hii hapa niuzie mimi.
Okay.
Nikuze
Washa kwenye
Uchawi
una milioni 7.
juu.
naye.
Una milioni 7 bro.
Milioni 7 wapi rafiki yangu?
Milioni 7 unayo, milioni 7 unayo.
Milioni 7 ya kitu gani?
Ametaka milioni 7, tudondosha milioni 7 nakupa.
Mimi milioni 7 nitakugea.
Wewe naye toka huko.
Ah, vipi twende mtaani?
Oh, unataka nitapeli.
Twende mtaani ukachukue milioni 7.
Wewe unajiweza, twenzetu, twenzetu.
Ya, bora hata mjumbe niwe mie sasa.
Wewe mjumbe nini unataka kunipokonye?
Wasikia? Ngoja kwanza ninaenda kuchukua mali
Unataka cha udalali, wewe cha udalali.
Haya, wewe nenda nao.
Ah, nendeni.
Wewe unataka cha udalali.
Lakini
Unataka cha
Ah,
kumbuka
udalali.
nendeni, nendeni.
tunagawana.
Kwanza kulaga hiyo hapa. Mazingira yenyewe ovyo leo, yaani nini sasa mwanangu?
Shika.
Uwezi nini?
Shika.
Acha naye. Ah. Pole. Pole.
Acha tu baba.
Eh? Au uende Magere maskani ukalale au? Kwa mwanangu ndo mnaniacha au sio? Kwa mwanangu ndo naingia mageto au sio? Mageto sema mimi acha nile vitu vyangu mimi. Nitaingia mwenye mtaani kwangu hapo. Ngoja nipige kwanza vyuma vangu hapo, nikitoka zangu nitaingia zangu, acha aende. Naona wote watoto tu. Sema ili swala ngoja nikamwambie Mfipa mshikaji wangu, wa madogo hata sio wana. Wanakuja hapa maskani wanaongea utumbo kabisa, hapo sielewi kabisa yani. Ah. Unaona kuja eti unakuja eti oh sijui nini nini, unakuja ubanda kama hivyo unaongea utopolo kama unamchazia msera vipi sasa? Ndio mimi nile vyuma hapa nimtafute mshikaji wangu. Da. Alafu kwanza huyu dogo huyu ndo aliondoka wa mwisho ndo anazingua huyu kwanza huyu. Eti oh sijui nini nini anaongea tantalila kibao alafu simuelewi. Ah. Yaani madogo kama hakuna kwanza kuja ubanda.